Leo hii Waislamu utawaona wanauchelewa wa kuswali, lakini wana haraka ya kuondoka, wala hawana muda wa kutaka kujua Uislamu wao unaendeleaje na ndani ya misikiti yao kuna nini. Lakini yote hii ni kwa sababu hatujajua thamani ya matumizi mazuri ya muda tuliokuwa nao, muda ambao tunatakiwa tuyafanye maisha yetu kuyawekeza zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo ukimwangalia khatibu, ukimsikiliza miongoni mwa maneno yake aliyoyasema, ametutaka sana sisi tujiwekeze kwa Allah, maisha yetu tuyaweke kwa Allah, fikra zetu tuziweke kwa Allah, kwa sababu mazito aliyoyazungumza yatokanayo na khutba, utaona kuna majambo makubwa sana yanayopatikana katika maisha ya kaburi, katika yale maisha ya sampuli mbili yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipogawa matumizi ya ardhi. Matumizi ya ardhi Mwenyezi Mungu ameyagawa katika pande mbili, katika upande wa waumini ambao au katika upande wa waja tunaotumia ardhi kwa matumizi ya juu, kwa maana ya watu tuliokuwa hai. Lakini kuna matumizi ya ardhi ambayo kuna wenzetu pia wanayatumia. Mimi na wewe ni wataraji wa matumizi hayo, yale matumizi yaliyotengwa kwa sehemu maalum ya watu waliokuwa wamekufa. Utaona katika maisha tunayoishi, kwa hawa wanaotumia matumizi ya ardhi kwa juu, hata kama utapata shida, kwa tafsiri ya khutba, hata ikitokea ukapata shida, waweza kumkimbilia mtu wa kukusaidia. Kwa mujibu wa khutba, hata ikitokea leo umepatwa na joto kali, waweza kutafuta namna ya kujipepea. Kwa sisi ambao kwa sasa hivi tunazungumza tukiwa hai, tunaotumia hii ardhi kwa matumizi ya juu, kwa maana ya kwamba likikufika joto kali, waweza kutafuta msaada wa kujisaidia kwa kutumia feni. Lakini wewe ukapata baridi kali, waweza kuomba msaada wa kufunikwa au wewe mwenyewe kuvuta shuka blanketi kujifunika. Lakini kumbe yapo matumizi ya wenzetu waliokufa, mimi na wewe tukiwa watarajiwa, hizo hali zote zikitufika, hakuna mtu anayeweza kukusaidia, wala wewe mwenyewe pia huwezi kujisaidia, isipokuwa ni yale matendo yako uliyoyatenda ukiwa hai katika ulimwengu yaweza kukusaidia duniani na akhera, kwa mujibu wa khatibu. Utaona uko umuhimu mkubwa kwa wewe Muislamu kujipeleka na kujinyenyekeza kwa Allah na kufuata utaratibu wote ambao Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam anautaka. Baada ya kuishi kwa maisha hayo, tutaishi katika maisha ya starehe ya duniani pamoja na akhera yetu. Ndugu zangu, miongoni mwa vitu ambavyo vitatupa faida ni hivi ambavyo sasa hivi tunatakiwa kuvifanya. Kwanza, jukumu la kutoa sadaka kwa ajili ya ujenzi wa msikiti, kwa ajili ya ujenzi wa vyoo. Nyumba ni choo. Bado tunaendelea na ukusanyaji wa sadaka kwa sababu ujenzi bado umesimama kwa baadhi ya vitu kukosekana, kwa baadhi ya vitu kupungua. Sasa basi, kwa namna ambavyo tulivyo humu msikitini, kila mmoja wetu ajiangalie katika mfuko wake ana shilingi ngapi. Hiyo hiyo uliyokuwa nayo itoe kwa nia kwamba mwambie, ya Rabbi, kutokana na maisha yangu ninayoishi duniani, wakati mwingine naweza kuyamudu kwa kuomba msaada, ya kwa maisha ya akhera ambayo sitaweza kuyamudu kwa kuomba msaada, kwa sababu hakuna atakayenisaidia isipokuwa ni wewe. Natoa hii kwa ajili ya kutanguliza ndio kiwe kizuizi changu katika mashida yanayopatikana katika tumbo ya kaburi. Mabwana, msitegemee yale mawaidha. Mimi huwa naita mawaidha. Leo hii mashehe wengi, mtu akifa pale kaburini, tutapima na khatibu aliyozungumza pale kaburini, baada ya kufukiwa ataweka kitako shekhe na kitabu.
Ataanza kukwambia wewe Ishaqa ibn Abdallah, wewe muda mchache kutoka sasa tukiondoka, watakuja malaika, vitakuja viumbe katika tumbo la kaburi lako. Watakwambiaje mashehe? Usiogope wewe wala usitetemeke, kwa sababu hivyo ni viumbe kama viumbe vingine vya Allah. Inna lillahi. Huwa natoaga mfano hapa hapa tulipo msikitini mashehe. Kwa bahati mbaya ya michezo ya mapaka huko wakacheza katika pori, wakakukushana, wakaingia msikitini. Imamu naweza nikawa nagombea mlango na mimi wa kutoka, yaani kila mmoja huyu atasalimisha nafsi yake. Hivyo ni viumbe tunavyovifuga. Leo shekhe anakwambia vitakuja viumbe usitetemeke, ambavyo hujawahi kuviona. Mashehe, ili usiogope na usitetemeke, tengeneza akhira yako katika uhai wako. Ukitengeneza akhira yako katika uhai wako, hakuna kitakachokutetemesha, kwa sababu wewe ni miongoni mwa ibadika salihin. Hakuna kitakachokubabaisha, kama ambavyo Mwenyezi Mungu anatuambia katika dunia pia. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Kama Allah anathibitisha yeyote atakayesimama sawasawa akasema mimi Mola wangu Allah, akathibitisha hayo kwa vitendo, Mwenyezi Mungu atatuteremshia malaika kuja kututoa hofu na huzuni. Wewe uko mbali na Allah, hofu na huzuni hazitakutoka duniani na akhera. Ndugu zangu, tujiangalie katika mfuko. Kijana wangu mmoja, simama hapo, pitisha kofia. Na lazima tuseme, mashehe wa leo tumekuwa tuna majambo ambayo sio mazuri, ndio maana hata utoaji wa sadaka umekuwa mgumu. Hatutaki kuwa wa kweli. Kuna hizi kauli ambazo mashehe wanazitumia maimamu kwamba toa sadaka yako mkono wa kushoto usione. Maana yake unajua, sasa hivi ndio tunajua wako mashehe wanakutangaza. Kwa mfano, niliwahi kutoa, wanatolea mfano wa feni. Mashehe hatuna feni, sawa sawa, Huu ujumbe, mashehe hatuna feni. Wewe kijana, simama na kofia, anza kupita huko kidogo kidogo, vua kofia, anza kupita, kila mmoja alichojaliwa akupe kwa ajili ya mwendelezo wa ujenzi wetu. Anza huko nyuma, anza safu ya nyuma mpaka mbele. Hatuna feni. Kwa hiyo waumini, hebu fanyeni juhudi, changeni feni. Shehe ana watu, atatoka pia ataenda kuambia watu, shehe bwana, msikitini hatuna feni. Kuna wale ambao wanatoaga sadaka zao hawataki kutajwa. Sasa mashehe wa zama hizi imani zetu zimekuwa ndogo. Waumini wamechanga fedha ya kutosha kununua feni. Kuna muumini yuko nje, shehe anamjua, amempa hela ya feni. Baadaye anajitokeza mtu naye anamleta fundi wake na feni, kisha feni inafungwa. Ikishafungwa feni, muumini aliyechanga hela ya feni, feni ikipepea anasema ile feni yetu hiyo. Kuna muumini wa nje pia aliyetafutwa naye, siku akitembea kuja kuswali anasema alhamdulillah, imamu bwana, kumbe mkweli kanunua feni kafunga. Lakini na yule mtu aliyemleta fundi na feni yake, naye siku akipitia sema alhamdulillah, bwana Allah anajalia napata thawabu, feni inapepea. Sasa unaweza ukajiuliza zile fedha nyingine zile za feni hiyo hiyo zimenunua nini? Tunatakiwa tuwe wa kweli. Yaani ukipata fedha inayohusu jambo la msikiti, kama katoa mtu ambie waumini tulikuwa tunatafuta feni, Allah amejalia feni, kuna mmoja ametoka amenunua feni, ili hela nyingine ijulikane inatakiwa ifanye kitu gani. Kwa nini natoa mifano hiyo? Tulitangaza tuna fedha tunazihitaji, alhamdulillah. Kuna muumini mwenzetu aliahidi 100,000, lakini Allah amejalia mpe bwana hesabu. Allah amejalia kuna dharura imejitokeza, yule anauguliwa na mzazi wake, kwa hiyo bado ile 100,000 bado haijatolewa. Sasa mashehe mjue hivyo, ndio maana nimetoa mfano huu. Kwa maana gani? Ikitolewa kama nilivyotangaza, kuna mtu anatoa, Basi ingetolewa pia ningewaambia ishatolewa. Sasa namwambia haijatolewa, ili katika nyinyi miongoni mwenu au miongoni mwetu atakayejaliwa kufanya hivyo na afanye. Uislamu unahitaji uwazi ili mambo yaweze kuwa wazi na vitu viwe vyepesi. Mwisho wa siku tutakuwa tunalalamika watu watoe sadaka, wakati namna ambavyo tunaishi nao wanashindwa kuwa na imani. Lakini pia tuwajenge watoto wetu hawa wawe watu wa sadaka. Ukija msikitini, hebu mshikishe mtoto wako azoee, na umwambie kwamba hii unatoa sadaka kwa ajili ya nani? Ya Allah. Ukitoa Allah hakulipi leo, atakulipa siku ambayo hautakuwa na matarajio, ili asije akajua, kwa sababu sifa ya mtoto akitoa hela anahitaji kupewa kitu, aidha pipi au biskuti, asije akakuomba baadaye, baba, nilitoa hela pale sijapata chochote. Kwa hiyo umjulishe kwamba hii hela unatoa kwa Mungu. Mwenyezi Mungu ukishamtolea na yeye atakusaidia maisha yako, elimu yako, vitu kadha wa kadha. Ndio tuwajenge hivyo watoto wetu, baadaye tusipate shida kuwatafuta watu wa sadaka kama ambavyo leo tunahangaika. La mwisho, ndugu zangu, tunaye dada yetu ana hali mbaya sana. Kwa vikazi hivi ambavyo tunavyo, tumeombwa tumwombee dua. Aliwahi kuwa muumini wetu hapa msikitini, shekhe wetu, ndugu yetu Yusuf, anaye dada yake anaugua miaka mingi, lakini kwa bahati mbaya sana juzi amepata tatizo kubwa, mpaka hivi tunavyoongea bado hajazinduka ICU. Kwa hiyo tumeombwa tumuombee dua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsahilishie majambo yake. Lakini pia tuna jambo letu la JAI, lakini tuna jambo letu la JAI tarehe 22 tukatoe damu hospitali ya Pugu Kajiungeni. Twendeni tukajitolee kwa ajili ya kuokoa maisha ya ndugu zetu, kama Allah amependa waendelee kuishi kutokana na damu tutakayochangia sisi, basi Allah atusahilishie na sisi majambo yetu. Kuna mahitaji.